Nami nampenda huyu baba kunipa tena neema na kibali ili nipate kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu, mbele ya wapakaliwa mafuta wa Mungu, mbele ya wajakazi wa Mungu. Mimi nasema merci. Namshukuru tena mama yetu President Mama Justine pamoja na kamati yake kuniteua ili nipate kulisha neno la Mungu katikati ya taifa hili. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi poteza muda leo, kuna kitu ambacho utakipokea. Haleluya. Wewe ambao umelipa transport yako, umeacha kazi yako, umekuja mahali hapa, hauwezi poteza muda. Haleluya. Kuna somo ambayo nimepewa na kamati ya wamama, wamenipatia temu, na ile temu inasema mama na usafi. Haleluya. Mama na usafi. Na usafi wa aina mbili. Kuna usafi wa ndani na kuna usafi. Usafi wa ndani ni ule ambao watu hawawezi uona, lakini Mungu ndio anauona. Mimi naweza jifanya kuwa mtakatifu, lakini kumbe Mungu anisabii, kumbe niko mchafu mbele za. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutazungumzia usafi wa ndani. Usafi wa kwanza ni usafi wa kumwogopa Mungu. Kuna wamama wengi, kuna watu wengi ambao wameitwa lakini wamekwepa kazi ya Mungu. Kuna wamama wengi ambao Mungu amewafanya kuwa kanale ya wengine, lakini wanashindwa kutekeleza yale ambayo Mungu amewaitia. Kutokutii mapenzi ya, kutokufanya mapenzi ya Mungu na kutokutii sauti ya Mungu, ile ni uchafu machoni pa Mungu. Haleluya. Nitatusomea katika kitabu cha Mithali 22 mstari wake wa 11.
Tunasoma kitabu cha Mithali
Tuwe sote wima ili tupate kuheshimu neno la Mungu.
sura yake ya 22 na mstari wake wa 11 katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Amen.
Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kinachotoka ndani ya moyo, kinachotoka ndani ya midomo kilitoka wapi? Mumoyo. Ndio maana Sulemani anasema, linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, kwa maana umo ndimo chemchemu ya uzima. Mungu ametuita sisi wa mama kwa ajili ya kumtumikia, lakini sisi wa mama tumeshindwa kujitambua, tumeshindwa kujiweka kwa nafasi yetu. Ndiyo maana tunajivuruga vuruga. Kwa sababu ya nini? Hatujui nafasi yetu ambayo Mungu aliyotuita ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka unitekeleze kwa makini, kwa sababu muda wangu ni mchache. Kuna wengine wa mama wameshindwa kuchunga usafi wao ndani ya kanisa. Wameshindwa kuchunga usafi wao ndani ya kanisa. Kazi yao ni kurudisha wengine nyuma. Utauliza wewe mama ambaye uko napenda kurudisha wengine nyuma. Kila mtu anajua kwenye kutanianaka na Mungu wake. Kwenye ulikutana na Mungu, jitahidi uchunge kile kenye Mungu aliweka ndani mwako. Kuna mwingine mtu alimuita. Kuna mwingine kazi yake ni kusutenira nyumba mchungaji. Kuna mwingine kazi yake ni kuchaji. Kuna wengine kazi yake, kazi ni nyingi ndani ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hewa utaulizwa, utaulizwa na ile tabia yako ya misingi unashindwa kuiacha nje, lakini umeingia mpaka ndani ya kanisa kuharibisha taifa la Mungu, kuharibisha kazi ya Mungu. Kuna siku moja utatoa ripoti ya kazi ambayo uko nayafanya ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia mama yangu, ile sura yenye unafungaka siku utakufaka sura inakuwa mubaya. Kama uko mzima, profita kucheka. Kama uko mzima, profita kucheka, kwa sababu siku utakufa sura ya Sara itakuwa kama mubaya. Njoo nakutaka mama kiongozi anasema kila kitu anaitika ndio, atufanye vindio, lakini returu yake ni mubaya. Anajifanya napenda wengine, lakini ndani ni kakidudu kale keko namaliza muti, keko namaliza, keko namaliza. Maombaji banaomba, makufunga, lakini wewe unakuwa jiwe ya kukwala. Utaulizwa mama, tubu, ondoa kile ambacho kiko ndani ya roho yako, kitakuangamiza. Ona jinsi maisha yako haiendeki, kila kitu unafanya hakiendeki, watoto wako hawaeleweki, mume wako haeleweki, haujulizi ni nini. Nilichokozaka vya Mungu, nilichokozaka vya Mungu, na mule vya Mungu tena mimi navuruga tena. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kinachotoka mkinywa maanake kiko ndani ya moyo. Kuishi na munafiki ndani ya kanisa ni shida, ni shida. Hata kwambia Bwana asifiwe, lakini nyuma yako mama pasta gani anajivunaka, tutamhudumia nini? Anakosa nini? Wewe mama, hata niwe na sipere 10 yenye bwanangu alinihusia, lakini inatoka mu batoto ba Mungu zilipendwa, iko na heshima kuzidia sipere mimi na Bwana. Haleluya. Hata nianze frigo iko makuku, iko manyama, masosiso, kila kitu, lakini sombe yenye natoka kwa watoto ya Mungu iko na heshima. Usivunjike moyo mama, rudia kuna nafasi yako, rudia kuna nafasi yako mama, kwenye ulianza bidii na Mungu, uirudishe siku za jioni. Rudisha ile bidii, uirudishe. Kusoma takushawishi mama. Unapotoka hapa, ambia Mungu, mimi nataka tena nianze upya. Mungu, nataka nianze upya. Kutumikia Mungu kuna heshima. Kutumikia Mungu kuna valeur. Kutumikia Mungu kuna ufungulifu. Sengine ile milfano nilimpatia mchungaji, ile megani nilimpatia mchungaji, kumbe ndio yenyewe iliyokuwa bwana yako na aksida barabara. Ile saki ya bunga yenye uliuzia mchungaji, kumbe mchungaji hakuwa na kitu, alitalala njala. Ile saki ya bunga kumbe ndio yenye kesho itakupatia nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Safisha roho yako, hata wivu ndani ya kanisa, hata lutetano. Ukiona mwenzako nakosa, tunaenda mama, ulinikwaza pale. Makwazo leo yanabudi kuja ba mama, makwazo yanabudi kuja, na hakuna mtakatifu hapa chini ya jua. Kama mwenzako alikukwaza unaenda, mama ulinikwaza. Kumbe ulisikia mubaya pale mama Neema, mimi nilisikia.
Mbeka ya motuya omipesi mpo na nga, moto ya masumu, masumu eluta nzoto. Lelelelelelelelele, oh yeah. Lelelelelelelelele. Hata mabunga otikinga te, yaya yo benginga mosantu na makilano ya bule. Ah. Bolingo nofele opesi na mosumuki oyo otiki nolola oye awa kokufelanga otali no mabe na ngai te yo petolinga. Bolingo nofele opesi na mosumuki oyo otiki nolola oye awa kokufelanga otali no mabe na ngai te yo petoli.
Naye jina yake Marguerite anaikala Canada. Kwa hiyo wakati mtakuwa mkisema, msikose kutoa shukrani kwa yule mama Marguerite. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. She wajane tunashukuru, tunasema tena asante kwa Mungu wetu, asante kwa mama, asante kwa papa alifanya hii kazi kwa wajane. Hata mama Marguerite kubali kwenye iko, Mungu amubariki. Hata kazi yake iko anafanya ibarikiwe. She mama, tunafurahi kwa siku ya leo. Mungu apate kutujalia neema na wengine wajane siku nyingine wapate. Tunashukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Turudie.
Leo ninakuwa convention ya wamama wa UECR mu district ya Uvira, na leo walifanyizia hapa kwangu leo mercredi le 23 ya mwezi wa 6 2025.
Asante. Inaweza ikawa convention ya ngapi sasa ya wale wakina mama, ili wale wenyewe wanakuwa wanatufata nyumbani wapite wanavijua vizuri?
Kwa leo sasa inakuwa convention ya sita hii tangu mwanzo wa mwaka umeanza, hii njo ya sita na wamefanyizia hapa kwangu.
Basi acha tupite ku maswali ya muhimu. Unaweza kutuambia wamama ngapi ambao walikushiriki siku ya leo?
Mimi ninafurahi siku ya leo kwa kuwa imekuwa ushindi kwa UECR. Leo wamama wamefika watu 305 na nimeshangaa sana kwa kuwa leo kulikuwa hali yenye haikuwa vizuri, nikawaza kama hawatakuya. Kumbe wamama kweli, wamama wa UECR ni jeshi kubwa, walijitoa ijapokuwa hali haikuwa nzuri, lakini wamoja walikuwa na migulu kutoka Kalundu juu ya transport, wengine Kalimabenge, Kimanga, Mulongwe, Zone, Kakungwe na hadi Kamvira. Ninafurahi sana kwa wamama wa UECR Uvira.
Basi Papa Baleke, tunatafuta kuagana nawe, labda tu tujue thème ambayo wamama walitoa na ilikuwa kubuku gani ya Biblia.
Thème ya leo ilikuwa ni mwanamke na usafi, na wamesoma kitabu ya Mezali 22 mstari wake wa 11. Ninashukuru kabisa kwa oratrice wa leo ambao vraiment wamama hawakulala wakati alikuwa akihubiri, na uwepo wa Mungu ulikuwa kabisa ya watu walijazwa, na leo ni siku nzuri sana ambao haitasaulika kabisa ndani ya maisha yangu. Asante.
Basi Papa Baleke, tunapenda tena tujue kama kuna ujumbe yoyote ile ambayo unakuwa nayo kama vile msimamizi wa hii kanisa Remaki.
Ujumbe ambao ninakuwa nayo, ninashukuru kwanza kwa yule ambaye amefanya msaada hii ambaye ni Mama Brigitte, ambaye Mama Marguerite Samani ambaye amefanya msaada kwa kusaidia wajane. Vraiment mahali alipo Mungu ambariki na ajibu haja ya moyo wake. Ninakuwa na ujumbe juu ya Wakristo wote wa Remake, tuwe umoja, Na kama vile nani yetu slogan yetu inasemaka iko katika kitabu cha Matthieu 28:19 ambayo inasema nendeni ulimwenguni kote mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana. Na ile ndio objectif yetu, kutangaza habari njema katika ulimwenguni kote. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wa EEJA Television. Leo hii tulitembelea kanisa letu la mahali Remak ambaye inaongozwa na baba yetu Baleke, anakuwa hapa upande wa kwangu. Basi tu tunakutakia laheri na ushare, unaweza ukashare, ukaweza ukacomment na pia kuacha kila kitu yote yenye inawezekana kwa ajili ya hii kanisa. Acha tu tuchukue nafasi tuombe simu ya mchungaji, inaweza kuwa unaweza tena kusaidia majane, mayatima, sijue na watu wowote wale. Unajua Uvira tunakuwa kwenye misukusuku, vite na inatuzunguka. Kama kuna kwa msaada yoyote ile kwa kupitia Remake, basi musikie namba inatafuta kutolewa na mchungaji. Basi mchungaji, moja kwa moja tupatie namba.
Ndio, kwa yule ambaye anataka kusaidia wajane na mayatima ambao tunakuwa nao, namba ambayo ninakuwa nayo ya na njo ya WhatsApp ni plus 243 97 240 49 25.
Tunakushukuru basi tena papa, basi alamsiki, na tunasema tena kama kuna kuwa mambo kama na haya, uite televisheni yako ya mahali na tutakusogeza mbele.
Ndio. Na mimi ninawashukuru sana televizio EEJA kwa kuja kutunga mkono na tutaendelea kuwa pamoja. Asante.
Asante sana. Basi ndugu mtazamaji, tunakuwa na mhubiri njoo huyu hapa. Basi mama, unaweza ukajielekeza, unaitwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Namshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali ya kufundisha kwenye ibada ya wakina mama. Mungu asifiwe, Mungu apewe sifa. Nashukuru kwa kazi ambayo amefanyika asubuhi ya leo. Teme ambayo nilikuwa nayo asubuhi ya leo ilikuwa mama na usafi. Tukasoma Mezali 22 mstari wake wa 11.
Na basi mama, utuambie siri ilikuwa lini ya watu waanze kulia, mtu akiwa akihubiri, watu wajazwe ukiwa ukihubiri. Nini ilikuwa siri?
Siri ilikuwa ni kuomba pamoja na maombi, ndio Mungu anatuwezeshaka. Tunapangaka mafundisho lakini hatujui tutaongea nini, lakini Roho Mtakatifu ndio anatusaidiaka kutupatia yale ambayo tutatoa kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Na unaweza ukaambia nini wakina mama wengine wenye wako wanasita kukuya kwenye UECR? Juu hii upako ya namna ya hivi inaweza ikatambaa hata Uvira mzima. Unawaambia wale wa nini wenyewe wangali kwa wanazuba?
Mungu ametutaka sisi wakina mama tuamke ili tupate kufanya kazi yake. Ni wakati wa kina mama kutangaza Injili, tuamshe mioyo ambayo imelala na mioyo ambayo imesinzia ili ipate kumrudilia Mungu.
Mimi nakuwa pembeni ya mke wa Bishop David Mutachi le Fireman. Acha basi ajitambulishe. Amjambo mama.
Jambo sana baba.
Basi utuambie kama tunadanganya mume wako sio le Fireman.
Mume wangu ni Fireman Mtachi mwenyewe.
Basi mama, utuambie leo uliona namna gani hali yenye hewa yenye kanisa ilikuwa namna gani?
Hakika leo tuliishi uwepo wa Mungu, tulimuishi Mungu mzima ndani ya ibada wa kina mama. Tulimuona Mungu kupitia sifa na maabudu, tulimuona Mungu kupitia muhubiri. Vrema ibada ya leo ilikuwa vizuri sana. Mungu alisema na maisha ya wamama.
Na basi mama yetu, unaweza kuambia nini wale wa mama wenyewe walikuwa wakizuba hawataki kuungana na UECR?
Bale ba mama benye bako na zubala donke bako na kosa vya mingi. Kama uko mama ambao unajiamini, mimi mama niko Mkristo, inabidi ungane na sisi wa mama wa UECR ili ufaidike tena mengi. Usipoungana na sisi hautafaidika mengi. Tunakukaribisha we mama ambaye haujawahi hata kuhudhuria kwenye mkutano hata siku moja. Tunakukaribisha mkutano ambao utakao kuja wa hii mwezi wa 7, usikosi, ili ukuje uishi neema ya Mungu katikati yetu.
Na unasema nini kwa wale wanawake wenyewe wako wanasema kama ku UECR wanawake wenyewe wako huku upande wanakuwa wenye kujisikia sana?
Hiyo ni uongo. Aliye ndani ya Yesu ana usujaa.
Kama wanaona sie tunajivuna vile, ni juu Yesu ambaye tunayembeba ni mkubwa sana.
Amene.
Amena. Mungu ambaye tunayembeba iko zaidi ya kila kitu. Sasa wewe mwenye uko maisha ya kimwili, unapotuona sisi ambaye tunambeba Yesu, ule buzito wa Yesu njoo iko kilo kwetu, njoo unaona saa vile sie tunajivuna sana, lakini Yesu ambaye tunayembeba.
Basi hatujue kama kuna kuwa ujumbe yoyote ile ambayo unaweza ukatoa kwa ajili ya watu wote wenyewe wataanguka na kutizama hii video.
Ujumbe ambao nitakaotoa katika watu wote ambao watakaangalia video, surtout wa mama, nilipenda wa mama tuokoke, tumtumikie Mungu kwa kweli na kwa haki. Tumtumikie Mungu ili jamaa zetu zipone, tumtumikie Mungu ili watoto wetu wapone. Yengine mashida tuko napitia maisha, ni juu mama ukusimama, ni juu mama ukukamata zamu ya nyumba yako. Inabidi mama ambaye atakayeanguka katika video hii, inabidi ukamate hatua. Umuite Mungu, mtafute Mungu ndani ya nyumba yako. Hata yale uliyoona ni mazito sana, utaona yanaanza funguka yo yenyewe polepole, pamoja na kumtafuta Mungu.
Basi munasikia kama yale niliyo yasema mwanzo, kama le fireman tayari amekwisha kukontamine mama yetu. Munasikia maneno ya baraka enye iko inatoka kweli kwa kila mwanamke wote wa jiji na tarafa la Uvira. Njo sasa wakati ya wewe kuungana na hii kigundi ya UECR zaidi, kama uko mwanamke kuja, mafundisho bora inakuwa huku. Basi mama yetu tunasema aksanti kwa kuitika hii interview.
Asante sana, na mie pia nashukuru. Pia tunawaalika mwezi wa 8 Kurehoboti, mkie na sehemu mtuburudishe kwa kutufilmie vizuri.
Asante sana, tutakuwepo.
Asante.